Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wetu na mpenzi msikilizaji wetu ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu kutoka Ahbabul Quran Herbal Clinic, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri, kituo ambacho kinapatikana si pahala pengine, ni hapa hapa Bububu kwa Shombe, Unguja, Zanzibar. Hakika si mwingine anayekuletea simulizi hili ni mimi Dr. Juma Tito, Dr. Juma Tito ambaye ninakuletea vipindi hivi. Hakika tumetoka kupata faida nyingi katika vipindi vyetu vilivyopita. Tumeelezea habari za mashaitani, tukaelezea habari za uchawi, lakini pia tukaelezea habari mbalimbali. Muda huu siku ya leo tutakuwa na nafasi hii ya kuelezea katika kujua dalili na baadhi ya maradhi. Tumeelezea kwa kirefu kabisa, tukaelezea kwa mambo mengi sana. Siku ya leo napenda nikufahamishe au nikuelezee kwa ufupi kabisa ili uweze kujua baadhi ya dalili za maradhi mbalimbali. Lakini leo nitakupa faida. Faida ninayokupa siku ya leo ni wewe kuweza kujua kwamba kuna baadhi ya matunda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika Qur'ani yana faida kubwa katika afya na miili yetu. Leo nitakupa faida ya matunda kadhaa. Yako maparachichi, yako maembe, yako matunda mbalimbali, lakini siku ya leo ninakwenda kukueleza faida ya tunda kubwa kabisa. Tunda hilo linaitwa ruman au komamanga. Tunda la ruman au komamanga ni tunda ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika Qur'ani Suratul Rahman, sura ya 68. Suratul Rahman sura ya 68, Mwenyezi Mungu ametaja tunda la ruman au komamanga. Lina faida gani katika afya na miili yetu? Ukilijua tunda hili na ukapata kulitumia kama ambavyo utakavyoelekezwa, nikwambie litakwenda kukukinga na baadhi ya maradhi ambayo maradhi haya yamekuwa yakiwasumbua watu. Unajua tunda la rumani linaondosha katika maradhi ambayo katika miili yetu yanatusumbua katika maradhi mfumo mzima wa uzazi. Unajua tunda la rumani au komamanga linakwenda kuondosha matatizo ya meno. Unajua tunda la rumani linahusika katika masuala mbalimbali katika afya na miili yetu. Leo nitakupa faida ya tunda la rumani ili wewe ujue kwamba kuna hazina kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametaja vitu vingi. Leo tutataja tunda la rumani. Ipo siku tutakuja kuelezea faida ya ndizi ambayo ndani ya ndizi kuna nikotini, lakini ambayo ina faida gani katika afya na miili yetu. Leo nitakuelezea tunda hili la rumani. Ruman kwanza inakwenda kukukinga na maradhi yafuatayo. Nitataja maradhi ambayo inakwenda kusaidiwa, unakwenda kufaidika kupitia tunda la ruman au komamanga. Kwanza, hukukinga na kansa. Manake wewe ukiwa na tatizo la kansa, hebu jaribu kutumia tunda hili la ruman au komamanga, itakwenda kukuondoshea hilo. Lakini pia tunda hili la rumani au komamanga linakwenda kukukinga na kukuondoshea matatizo ya moyo. Wale ambao wamekuwa wakisumbuka na matatizo ya moyo, basi nikwambie tunda hili la rumani au komamanga litakwenda kukukinga na tatizo la moyo, kwa sababu pia tunda la rumani au komamanga huondoa kolesterol ambayo ni CDL. Huenda kuondoa hii kolesterol katika mwili wako, lakini pia inapokuondoshea hii kolesterol ambayo ni mbaya katika afya na mwili wako, basi huenda kukuongezea kolesterol iliyokuwa nzuri ambayo ni HDC. Na hii inaweza kuondosha matatizo ya moyo. Na matatizo ya moyo pia yanaweza kusababishwa na mfumo mzima wa vyakula tunavyokula ama ulaji wa vyakula tunavyokula. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na mwanadamu aangalie chakula chake anachokula. Unapokula chakula unaangalia kuna nini katika kile chakula. Unakula ili upate nini? Unapoamua kwamba mimi nataka nile chakula fulani. Mfano, leo kuna tunda la apple. Tutakuja kulieleza apple ni tunda ambalo unaweza ukalitumia likaleta yani ile msisimko wa chakula cha usiku. Yani kabla ya tendo la ndoa ukatumia tunda la apple. Unalijua, unalinunua, wanasema tunda la mapenzi. Lakini unajua tunda hili unatakiwa lile muda gani? Tunda la apple unalila dakika 30 kabla ya tendo la ndoa. Unalila vipi? Na mwanamke anapokula tunda hili kuna nini kinatokea? Siku nyingine tutakuja kuelezea. Lakini unajua pia ndizi, mwanamume anatakiwa ale ndizi before, kabla Tendo la chakula cha usiku, na anakula ndizi ngapi, ndizi gani na ni wakati gani. Na unajua wewe unayevuta sigara, ndizi inaweza kukusaidia kuondosha matatizo ya sigara, kwa sababu ndani ya tunda la ndizi kuna madini ya nicotine. Hii nicotine ina nini? Inaenda kuondosha nicotine ambayo iliyoko katika sigara. Yani ndizi ina uwezo wa kukuondoshea nicotine ambayo inapatikana katika kilevi ama matumizi ya sigara. Unajua hilo? Siku nyingine tutakuja kuelezea hilo. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati Nas, min sharri waswasil khannas, min sharri waswasil khannas. Katika hii Mwenyezi Mungu anasema unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za wasiwasi unaotokana na shetani anaitwa Khannas. Wasiwasi unapokuwepo katika mwili hupelekea katika mwili wako kutengeneza, unapokuwa na hofu, ile mishipa ya moyo ama zile valvu za mishipa huwa zinakwenda kutanuka. Mara nyingi shetani anapotia hofu, na ndio kule Allah akasema waja wangu tutawasibu kwa hofu, njaa na mengineyo. Maanake hofu inapokuwepo unatengeneza zile valvu kuwa zinatanuka, na matokeo yake Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waja wangu tutawasibu na maradhi, ambayo anasema katika nyoyo zao kuna maradhi na sisi tutawazidishia maradhi. Manake unakuja kupata tatizo la maradhi ya moyo ambayo yanaweza kujitokeza, lakini hii inakuja kwa sababu ya kutokuwa na mpangilio mzuri katika ulaji wa vyakula. Watu wanakula ovyo pasi na kuzingatia. Unapotaka kula chakula uzingatie unakula chakula ili upate nini. Kwa hiyo hukukinga, hukuongezea, hukuondolea cholesterol ambayo ni CDL, lakini pia hukuongezea cholesterol nzuri ambayo ni HDC katika mwili wako. Hii ndio tunda la rumani au komamanga. Lakini pia tunda hili husaidia matatizo ya meno. Wewe una tatizo la meno, unateseka na una mti wa mrumani, tatizo la meno, rumani au komamanga, mti wake huu au tunda lake linakwenda kutibu tatizo hilo. Lakini husaidia matatizo ya uzazi. Tunda hili la komamanga husaidia matatizo ya uzazi, lakini pia huupa afya mshipa wa moyo atcos, ule mshipa wa moyo unakwenda kuupa afya unapotumia tunda hili. Lakini husaidia kurekebisha pressure tunda hili la rumani au komamanga. Lakini husaidia kuzuia bakteria ambao wanaweza kuhatarisha afya katika mwili wako. Husaidia upungufu wa damu katika mwili wako tunda la rumani au komamanga. Allah amelitaja katika Qur'ani sura ya 60, aya 68 Suratul Rahmani, mfano wa matunda yaliyoko peponi ni matunda marumani au rumani au komamanga. Lakini pia husaidia upungufu wa damu, hutibu ugonjwa wa sukari, yani blood sugar, kwa sababu kongosho inaposhindwa kuzalisha insulin ndio inatokea mtu kuwa na blood sugar. Manake anakuwa inawezekawa sukari yake mtu anaenda kupima leo maradhi yamekuwa mengi. Sasa nikwambie hili tunda la rumani, ukipata tunda la rumani, lakini pia kuna maziwa ya ng'ombe, maziwa halisi ya ng'ombe pamoja na hardal. Ukipata vitu hivi na ukachanganya katika mchanganyo uliokuwa katika vipimo, nikwambie tunda hili rumani linakwenda kuondosha tatizo hili, kwa sababu tunda hili la rumani lina vitamini C kwa wingi, lakini lina vitamini B5 kwa wingi, lina vitamini A, lina vitamini A na madini ya chuma, lina madini ya potassium, kuna madini ya iron, lakini pia kupunguza mtu kupata shinikizo la damu. Lakini pia magome ya komamanga husaidia homa. Yani yale magome ya komamanga, mti wa mkomamanga mrumani, yanasaidia tatizo la kuondoa homa, lakini husaidia kuboresha mbegu za uzazi. Yani ikiwa mtu anakuta hali yake, yani kuna mwingine hapa tutakuja kueleza masuala ya uzazi. Kuna mwingine unakuta yeye ni hana yani nguvu zake, anazo mbegu lakini hazina uwezo wa kutungisha mimba. Anazo mbegu kwa sababu sio kila zile sperm zinaweza kuzalisha mimba. Ipo chromosome zile maalum, yani mbegu ya uhai. Mungu ameitaja katika sura ya 76 aya ya pili, anasema mwanadamu anatokana na mbegu ya uhai. Ipo mbegu maalum ambayo inaweza kupelekea kutungisha mimba. Kwa hiyo mbegu maalum, mbegu ya uhai ambayo kuna mwingine anazo lakini hazina uwezo. Sasa tunaweza tukakushauri utumie mbegu zile za maboga. Mbegu za maboga zile ukizitumia kuna namna yake, lakini kuna mbegu za tikiti maji. Wewe unakula tikiti maji afu mbegu unazitupa. Zile mbegu ndio mpango mzima brother. Zile mbegu ndio habari ya mjini katika masuala haya ya uzazi. Lakini sikwambii na magome ya miti yanayotokana na mti wa mkomamanga ama mrumani. Unafanyaje? Wewe tupigie namba zetu za simu tuweze kukuelekeza nini cha kufanya uweze kusaidika. Lakini pia huongeza Hurutubisha kinachoweza kuboresha katika mwili wako katika mzunguko wa damu. Niseme tu kwa uchache haya. Huu ni mti wa rumani, una mambo mazito. Leo tutakuja kuelezea, hatujaeleza parachichi lina omega 3, lina vitamini, hatujaeleza maji ya Zamzam peke yake, hatujaeleza maji ya Jauzul Hindi, maji ya dafu yana faida kubwa sana katika afya na mwili wako. Mwenyezi Mungu akitupa wasa, yote haya unayapata kutoka hapa Ahbabul Quran Herbal Clinic, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri, kinapatikana Bububu kwa Shombe. Unaweza kutupigia kwa namba za simu zifuatazo: 0773 95 02 50, 0773 950 250 au 0653 847790, 0653 847790. Ni Ahbabul Quran Herbal Clinic, tunapatikana Bububu kwa Shombe. Usitote kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja vizuri, utapata faida kubwa. Ndio kwanza tunasema tunaanza jambo, bado hujapata kujua. Mwenyezi Mungu ametaja vitu vingi katika Qur'ani na vina faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu ametaja wanyama, Mwenyezi Mungu ametaja ndege, Mwenyezi Mungu ametaja vitu vingi sana ambavyo tukivifata kwa matumizi mazuri, mimi naamini tutapata faida na baadhi ya maradhi yatatuepuka kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kueleza hapa tunda la apple linaweza kushape mwili wako. Yaani tunda la apple lile ukilitumia ukatengeneza siki, namna gani unaitengeneza? Ukiitumia ile apple kwa matumizi utakayoelekeza, basi wewe huhangaiki kutumia siji madude gani kwa ajili ya kushape mwili wako, huhangaiki kubeba chuma kinachokuzidi umri wako. Kumbe unaweza kufanya na ukapangilia chakula chako, Mwenyezi Mungu akakunusuru. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.